E bana, mambo vipi? Karibu tena tuweze kupashana na kupeana zile taarifa za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kubwa katika masuala ya kimichezo. Kubwa zaidi ni tetesi na masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kumbuka ligi inakwenda ukingoni, hivyo mambo ya usajili yameshaanza kupamba moto, hivyo stay tuned. Gusa tu neno subscribe, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, basi utakufikia hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Simba unamsajili nani na Simba unamwacha nani? Taarifa hiyo sisi tutakuwekea hapa. Yanga unamsajili nani na Yanga unamwacha nani? Taarifa hiyo pia sisi tutakuwekea hapa. Cha msingi, ili usipitwe na taarifa zote za usajili, gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe utakuwa umejiunga moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila taarifa ambayo tunadondosha humu ndani ya usajili basi utakuwa wa kwanza kuipata katika simu yako ya mkononi. Kiwasha tu data, basi taarifa hiyo itakujia kwa njia ya notification kama tu utakuwa umeshagusa neno subscribe. Hivyo gusa neno subscribe ili usipitwe na taarifa hizo zote za usajili na ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, leo na taarifa moja ambayo nataka nikupe wewe mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo na taarifa moja kutoka pale kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya nini? Basi taarifa hii hapa, mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Taarifa zilizopo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Simba wanaifukuzia saini ya FILY Traore kutoka katika klabu ya Swahili FC ama Swahili Sport Club pale nchini Mali. Ndani ya klabu hiyo ya Swahili pale nchini Mali bana, ama katika ligi ya Mali, FILY Traore ameshafunga mabao 12 na asisti 6 ndani ya kikosi hicho cha Swahili FC ama Swahili Football Club ambayo timu hiyo imecheza michezo 24, hivyo ameweza kuchangia magoli 18 ndani ya klabu hiyo ya Swahili FC ama Swahili Sport Club pale nchini Mali. Hivyo ni miongoni mwa wastreka ambao watakuja kuchukua nafasi katika eneo la ushambuliaji ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambalo linaongozwa na Steven Dose Mkwala pamoja na Christian Leonel Ateba. Unaambiwa FILY Traore ni moja kati ya mitambo ya mabao ama mashine ya kufumania nyavu haswa haswa, na hivyo Simba endapo watampata FILY Traore basi watakuwa wamelamba dume. Mkataba wa FILY Traore na klabu yake ya Swahili FC ama Swahili Sport Club pale nchini Mali unakwenda kutamatika mwishoni mwa msimu huu, na tayari Simba wameshatuma wakala wake kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kuipata huduma hiyo ya FILY Traore. Bana, huyu ni striker la kutisha kabisa kutoka pale katika klabu ya Swahili FC Club ama Swahili Sport Club pale nchini Mali. Kama nilivyokuambia, ameshaweka magoli kambani 12 na asisti 6, hivyo amechangia magoli 18 katika michezo 24 tu ambayo amecheza ndani ya klabu hiyo ya Swahili FC ama Swahili Sport Club pale nchini Mali. Basi huyu ndiye striker ambaye atakuja kukiwasha kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba umepata jeuri ya fedha kutokana na mzabuni Jayrutty Company kumwaga mzigo wa bilioni 38. Hivyo Simba msimu huu watafanya usajili wa kufuru kabisa kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Basi leo nimemleta kwenu FILY Traore, striker jitu mwitu ambao atakuja kuchukua nafasi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika eneo la ushambuliaji mwishoni mwa dirisha hili ama mwishoni mwa msimu huu, dirisha kubwa. Basi FILY Traore atatua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ama mazungumzo yanakwenda sawa na kila kitu kipo sawa. Nikikwambia gusa neno subscribe, ina maana na maanisha gusa neno subscribe ili usipitwe na taarifa zote, hususani maswala ya usajili. Basi leo nilikuletea taarifa hii, FILY Traore, striker la kuchafua bahari ama striker la viwango kabisa ambalo anatazamiwa kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mwishoni mwa msimu huu kutoka kunako klabu ya Swahili FC ama Swahili Sport Club pale nchini Mali. Na tayari bana Fily Traore ameshaingia kambani mara 12 katika michezo 24 na tayari amesha asisti 6, hivyo amechangia magoli 18 mpaka sasa, na ligi ya Mali bado inaendelea. Basi huyu ndio striker ambaye atakuja kutake over kunako ligi kuu ya NBC. Endapo atatua, basi Simba watamsahau Ateba, watamsahau Steven Mukwala kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika eneo la ushambuliaji. Basi hizi ndo taarifa ambazo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa karibu kabisa na channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka sisi tunakuwekea tu masuala ya usajili mpaka mwisho. Hapa ni usajili tu msikilizaji, hapa ni usajili tu. Ili usipitwe na taarifa zetu, gusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na kila taarifa ya usajili ambao tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Basi hii ndio silaha kubwa ya mnyama kunako dirisha kubwa la usajili. Fily Traore kutoka kunako klabu ya Swahili FC ama Swahili Sport Club pale nchini Mali, yeye ndio atakuja kuongoza jahazi la ushambuliaji ndani ya kikosi cha kocha Fadlu Davids katika msimu wa 25 na 26. Kama huja subscribe basi gusa neno subscribe ili usiweze kupitwa na taarifa zetu zote za usajili. Leo tulikuletea taarifa hii ya Fily Traore, striker ajaye kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye atakuja kuchukua nafasi ama kuongoza jahazi katika eneo la ushambuliaji, ambapo kwa sasa yupo Steve Dose Mukwala pamoja na Christian Leonel Ateba. Na mbona Mukwala na Ateba wakasome kwa Fily Traore. Usisahau kusubscribe mtu wangu.